Shikilia bomba twende, shikilia bomba twende, twende mpaka chini, shikilia bomba twende, shikilia bomba twende, twende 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 mpaka chini.
Bwana, hii ndio Kigoma bwana. Wananchi wa Kigoma, fika pale Mwanga Center au kwa Bela. Pale bwana kuna mchongo ni kujisajili. Unaweza kupata pia na kadi zako za wanachama hapo kwa papo, lakini pia simu za Samsung zinakopeshwa pale, au sio? Hii hatari.
Bana, tuwape mchongo, Bana, mchongo.
Wape taarifa.
Na simu ya kijanja ambayo mapicha nini maselfie na mambo kibao na ma memory kibao, yani umo utakuwa unaangalia yale mavideo yote ya kina Aziz Ki, yale mavideo yote ya wenyewe wenyewe, unanisoma kabisa Ambapo hii kwa wiki utakuwa unarudisha shilingi 16,600 tu kwa kila wiki.
Na kusoma. Kwa kila wiki.
Huo ndo mpango mzima, na ndio maana tunasema vunja kibubu wewe, mzigo umefika. Twende tusikie.
Au sio? Mnasemaje? Lakini niwakumbushe tu wananchi, hapa bwana, zoezi la usajili kwa ajili ya kadi ya wanachama linaendelea. Wewe mwana Yanga, sogea na shilingi 29,000 yako uweze kusogea hapa katika tenti letu ama katika hema letu uweze kupata kadi yako ya wanachama. Na nikwambie tu, ukishapata kadi ya wanachama, kitambulisho chako, kadi yako ya wanachama, kesho utapata bahati ya kwenda kuangalia ama kuangalia mazoezi ya klabu yako ya Yanga, au sio? Lakini faida nyingine, kama utatokea utaumwa, hatuombei uumwe, lakini kama utaumwa ukaenda katika hospitali za Aga Khan, basi pale utapata punguzo la asilimia 15, au sio? Hiyo ni faida ya kuwa na kadi ya wanachama. Lakini kuna surprise inakuja katika usajili wote ambao tumeufanya, usajili wa msimu huu, yani msimu unaokuja. Wale ndugu zetu watalia sana, kwa sababu tayari rais wetu kasema upande wa pili kuna mtu anachukuliwa pale, alafu tunamtangazia pale pale mtaani kwao, yani pale pale Msimbazi upande wa pili tunamtangaza, alafu tunaweka na bango kwa miezi 6. Unataka kujua ni nani? Basi hebu sajili kadi yako kwa shilingi 29,000 tu. Lakini kadi yako unayo lakini hujalipa ada, sogea basi pale shilingi 24,000. Lakini jambo zuri kwa watoto, tunazo kadi za watoto kwa shilingi 5,000 tu, au sio? Wananchi sasa hivi tunatambuana hivyo. Lakini pia tumeambatana na mashirika wetu. Hawa ni Silver General Investment Company, wanatoa bwana mikopo ya simu aina ya Samsung, au sio? Kesho unaenda kuangalia uwanja wa mazoezi Popo, unakutana na Pacome, unahitaji kupiga naye picha. Huwezi kupiga kwenye kiswaswadu, lazima uwe na smartphone. Sogea hapo pate mkopo wako, kianzio cha shilingi 90,000. Ipo simu kianzio shilingi elfu kumi na 125,000. Unakuja na kitambulisho chako cha uraia, kitambulisho chako cha mpiga kura ama leseni yako dereva, au sio? Tunaendelea na zoezi letu la burudani, lakini pia tutatoa. Lakini jambo jingine, muda sio mrefu tutaongea hapa na afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe aweze kuwasalimia kidogo na kuwaambia mashabiki wote na wanachama wa hapa Kigoma, kesho airport tunahitaji vibe kama lote, au sio? Taratibu, alafu mshindi atabaki, wengine watatoka, au sio? DJ. DJ, DJ. DJ. Bwana Kigoma inogile. Zoezi la usajili wa wanachama likiendelea, burudani mbalimbali zikiendelea. Tunatuangusha bwana. Yanga wewe! Yanga wewe! Bwana, kwanza tunawashukuru sana. Tunawashukuru wana Kasulu kwa kutupokea vizuri. Sisi ni timu kutoka makao makuu ya club. Tunaelekea Kigoma mjini kwa ajili ya mechi, lakini tukaona tupite hapa. Wengi mtakuwa mnajiuliza kwa nini tuko hapa, au sio? Sasa tuko hapa kwa mambo takriban mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya usajili, kujisajili wanachama. Wewe si shabiki wa Yanga bwana? Wewe si shabiki wa Yanga? Eh? Wote si mashabiki wa Yanga? Yanga si inafanya vizuri? Yanga si inasajili wachezaji wazuri? Yanga ina viongozi wazuri? Sasa jukumu lilobaki ni kwetu sisi mashabiki, au sio? Kupata kadi ya wanachama. Kupata nini?
Kupata kadi yako ya wanachama. Kwa hiyo niweze kueleza taratibu za upatikanaji wa kadi na faida ya upatikanaji wa kadi. Hapa mkononi mwangu ninayo sample ya kadi ya wanachama. Mnaiona eh? Mnaiona eh?
Anapoamua mechi wallahi akamatiki.
Agube.